Hapana, sio kukwama. Labda kama hauelewi mpira, na mimi sioni kama mashabiki wa Simba wanakwama. Ni kwamba matarajio yalikuwa ni makubwa, walifikiria kwamba tunashinda, wengi walikuja wakijiandaa hivyo. Bahati mbaya imekuwa tofauti. It's a part of football. Bahati nzuri tulikuwa tunacheza na timu kubwa sana, number one team in Africa, Al Ahly, wanajua njia nyingi za kupambana na mpira wa Afrika. Sisi tumejitahidi kwa nafasi yetu. Viongozi wetu mimi ninawapa kongole, wamepambana kwa kiasi kikubwa. Kwanza kupanga mikakati ya namna ambayo watahamasisha mashabiki kujaa na wamejaa. Lakini cha pili kuandaa timu kwa ajili ya kuja kupambana na Ahly kwa dakika 90. Technical bench wamefanya kazi yao, wameandaa timu physically, wamepambana, wameandaa timu mentally wamepambana. Tumeona mapambano yamefanyika. Hatukuwa tunacheza na timu rahisi, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ametujalia 2-2. Ni sehemu ya matokeo matatu kati ya mpira: kufunga, kufungwa na kutoa sare. Lakini wote tunakumbuka kuwa AFL ina mechi mbili, ya kwanza na ya pili. Tumemaliza dakika 90 za Benjamin Mkapa. Watu wanakuwa na masononeko kwa sababu walikuwa wanafikiri kwamba Benjamin Mkapa ni sehemu ambayo tunatakiwa kushinda, lakini kwenye mpira haiko hivyo. Kwenye mpira ni tofauti kidogo. Kwenye mpira ni matokeo matatu. Leo tumepata hilo la katikati, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawatia nguvu viongozi wetu na wachezaji na technical bench na kila mtu ambaye anatakiwa kupambana na mechi kwamba tunazo dakika 90 nyingine zinaenda kupambaniwa Borg El Arab, Alexandria Misri. Twendeni kwa nguvu zote tukajitahidi kuona tunaweza kufanya nini. Mara ya mwisho tulienda na tulipata moja, tulifungwa 1-0. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi tukaenda na tukashinda 1-0. Pia inawezekana. Kama wao wameweza kupata mbili kwetu, inawezekana pia na sisi tukapata kule kwao. One to one players, management na kila kitu wanatuzidi, lakini hiyo sio kigezo cha kusema kwamba ndani ya dakika 90 tukashindwa, kwa sababu in the pitch ni 11 by 11. Kwa hiyo mimi ninawapa nguvu sana viongozi wetu na ninawashukuru sana kwa mapambano ambayo wameyafanya hapa Benjamin Mkapa. Tumeona timu imefight, lakini tulikuwa tunakabiliana na mpinzani mgumu sana, na hilo sisi wana Simba tunafahamu mpira na ndio sababu tunajaa viwanjani kwa sababu we know football. Kwa hiyo it's a time now to show the Africa, to show the world, to show everyone that we can fight even outside home. Yeah.
Yes, tuzungumzie namna ambavyo napo mashabiki nyie mmeplay part yenu, pengine labda katika nafasi umesema viongozi wamefanya vizuri, timu kama timu imepambana. Kwa upande wa mashabiki, pengine kuna namna ambavyo umeona mmepambana kuipambania Simba yenu humo katikati ya dimba la Benjamin William Mkapa.
Yes, mashabiki wame play part yao in 100%. Wali hamasishwa wanunue tiketi, tulihamasishwa tununue tiketi and of course tumenunua. Tuliambiwa tujae, of course tumejaa. Tuliambiwa we have to celebrate from the first minute to the end. Yes, tume celebrate. Tulianza kwa kufungwa, hatukukata tamaa, tukaonesha motivation. Wachezaji wakaamka wakapambana in second half, wakachomoa goli, wakaongeza lingine, bad enough Ahly wakachomoa lingine. So mashabiki tumeplay part yetu, na kwenye hili nina dedicate my deepest congratulations to Ahmed Ally. Ni mtu ambaye amefanya idara ya habari iwe ni hamasa, ameitransform Simba kuwa ya wananchi, ameileta Simba kuwa ya mtaani, ameileta Simba kwa wanasimba wenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi ninampongeza sana na ninampongeza pia Imani Kajura as the CEO. Yeye ndo mtendaji mkuu wa Simba. Kwa hiyo anapambana, anafanya kazi nzuri, wana program everything before the game, during the game, end of the game. So sisi tunaelewa football, tunaelewa football. Tunayo quality kwenye kikosi, tumepambana, haikuwa bahati. Wakati mwingine football inakumbwa na bahati. Kama ingekuwa Mwenyezi Mungu amepanga basi ingeishia 2-1, lakini imeishia 2-2.
Yes. Kwa hiyo back to your question ni kwamba mashabiki tumefanya kazi yetu tulioambiwa tuje tufanye. Viongozi wetu walituambia jazeni uwanja, tukajaza. Walituambia nunueni tiketi, tukanunua. Na haiishii leo tu. We have CAF competitions kwenye Champions League. We have the second leg Misri. Kama tutafanikiwa kupita na tukarudi tena Benjamin Mkapa kwenye AFL, wakatuambia tununue tiketi, tutajaa tena. Kwa hiyo we are not tired. Sisi hatuchoki kama ambavyo wao hawachoki. Wasijisikie vibaya, wasijisikie unyonge kwamba labda pengine wametukosea au hayakuwa matarajio. Yes, walitarajia vizuri na sisi tulitarajia vizuri, lakini haikuwa matarajio kwetu sote. We have to thank Allah for everything. Yeah.
Okay, kila taasisi huwa ina kisanduku cha maoni. Kwako maoni yako kwenye mchezo wa leo ambao umeutazama ukamaliza, maoni yako sasa kwenye kikosi cha leo kilichocheza na wale ambao waliingia substitution. Sasa kwenye kile kisanduku maoni yako ungeandika nini katika kutupia mle bwana kwenye mechi ijayo kule nchini Misri? Tuende hivi na hivi na hivi, kile kisanduku cha maoni kile ungetupia nini wewe?
Technicalities mi siwezi sana kuziongea kwa sababu technicals ni za makocha zaidi. Mimi by professional I'm not a coach. Lakini binafsi kwa sababu ninautazama mpira muda mrefu, miaka mingi, nina uwezo pia wa kushauri. Kwa nafasi yangu inabakia tu kushauri. Ninachoweza kusema ni kwamba kwanza ninawapongeza technical bench, wamepambana sana. Technically nilikuwa nasikia views za mashabiki wakati tunatoka uwanjani, wengine wamebakia na ile mentality ya kumlaumu coach na technical bench yake, lakini mimi binafsi siwendi huko. Makocha wanafanya kazi kubwa, wamepambana, wametuheshimisha. Kukabiliana na Ahli wakati mwingine ni kazi ngumu sana. Lazima tu wakati mwingine umheshimu mpinzani. Mimi nabakia kusema Robertinho, Michael Igendia, Kevin Mavunga, see everyone in the bench, pambaneni kwa nafasi yenu. Kila mtu afanye nafasi yake. We have 90 minutes in Misri, in Egypt, sorry. Twendeni tukapambane. Twendeni tukapambane. La muhimu tu ni kwamba we are Simba, the giant club in Africa. Ahli is the number one club in Africa. Wao ni powerhouse. Sisi ni giant. Sisi ni wakubwa, wao ni powerhouse. Wao ni wakubwa sana kuliko sisi. Lakini tunazo na dakika 90 zingine, waende wakatuoneshe. Robertinho ameprove akiwa Vipers alienda aka eliminate Mazembe kutokea Lubumbashi. Kwa hiyo haiwezi kuwa ajabu akamu eliminate Al Ahly akiwa Misri. Mimi ninaamini kwamba tunao uwezo wa kupambana na dakika 90 zingine. Hili ni nafasi ambalo tumelipata na nataka kulipambania. Kwa hiyo kwangu sina ushauri kwa sababu mimi I am not a technical staff. Ninawatia moyo tu kwamba kazi walioifanya leo wakaiendeleze. Sisi tunawasupport kwa kila hali. Kama watatuhitaji tena tujae, tutajaa. La muhimu tu ni kwamba tumeridhika. It was not easy. Sio rahisi sana kutoa sare na Ahli. Sio kwa sababu tulikuwa tunamfunga mara mbili ukafikiri kwamba na leo itakuwa hivyo. Hapana. Ahli wana quality nyingi sana. Wana qualities nyingi kwenye kikosi. La muhimu tu ni kwamba tunatakiwa tukuwaheshimu wapinzani, tubakie tu kusema we have 90 minutes ambazo tunaenda kupambana Misri. Simba sio timu ambayo sasa hivi inaogopa kufika kwenye viwanja. Tumecheza Mohamed wa tano na Wydad Casablanca last year, tena robo finali ya CAF Champions League, na tulifanya 1-0, si ndio? Mwisho wa siku tukatolea kwa penati. Kwa hiyo inawezekana pia hata Alexandria Misri. Kwa nini isiwezekane? Mimi la muhimu ninasema we have qualities in the squad sasa hivi. Aisha amerudi, Ngoma leo amefanya good performance, Kibu Dennis, mimi leo nilikuwa nasema Kibu anaenda mjini, ameenda kweli. Kwa hiyo Inonga, we have qualities. Mimi nasema wana Simba tu wanatakiwa kufahamu kwamba we have to support the team to the fullest. Tunatakiwa kuiheshimu na kuisupport team mpaka mwisho. Hatutaki kukata tamaa kabisa. Hii ni timu yetu, haukutumwa kuipenda hii timu. Ulikuja mwenyewe na utaipenda mwenyewe na mpaka mwisho utafika nayo mwenyewe. Mimi naipenda sana Simba na sitaacha kuipenda kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo hata kama tungepoteza leo, mimi bado ningebakia kwamba nawasupport na viongozi wamepambana hata 2-2 na Ahli. Ahli ni timu kubwa, tunaiheshimu sana, na wasisubiri Yanga waje wafungwe ndo wao waone kwamba sisi tulipata nafasi nzuri ya kutoa sare na Ahli. Hapana, waelewe tu kwamba Ahli ni giant in Africa.
I mean, ni powerhouse. Ahly ni mtoto wa kwanza wa Afrika. Kwa hiyo wanatakiwa kumheshimu tu kwa hilo, na chochote kilichotokea leo tunataka kuheshimu. Mwisho wa siku tunazo dakika 90 za AFL za kupambania kule Alexandria Misri. Hilo ndo naweza kusema.
Sawa bwana, asante. Tunaomba shemeji tumuulize naye swali moja, atoe comment kwenye mchezo.